Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kiongozi wa Simba atabiri Yanga kutoa ubingwa wa FA, yaani akimaanisha kwamba siku ya kesho Simba watafungwa na Yanga na Yanga atatinga fainali kisha kutoa kombe hilo. Anaitwa Mwina Kaduguda. Basi nitaomba ujue taarifa hii. Anaitwa Marco Mzumbe, kaposti taarifa na kunukuu kile alichokisema, ambaye ni miongoni mwa wajumbe wa kamati kupitia bodi ya wakurugenzi ya Simba, Mwina Kaduguda. Nitaomba nikusomee kile alichokinukuu. Anasema hivi: tarehe 3 ya mwezi wa 7 niliwaambia watu kuwa siendi uwanjani kwa kuwa Simba atafungwa na Yanga. Watu wakakataa na kweli walifungwa. Mechi iliyopita niliona ni sare kabla ya mechi na ndio kilichotokea. Hivyo hata sasa hivi sioni Simba ikipata matokeo kwa Yanga na mimi sijaenda Mwanza. Kaduguda. Ndio maneno ambayo ameyanukuu Marco Mzumbe kutokea upande wa Global Media. Mara baada ya taarifa hiyo kwamba Simba Sports Club kesho anaweza asipate matokeo, na ambaye amethibitisha hiyo ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mwina Kaduguda, kiongozi anayefahamika. Comment ni nyingi sana, basi nitaomba nikusomee baadhi ya comments. Anaitwa Tangrion anasema hivi: baba tumekuelewa, ha unataka hadi tujambe. Anaitwa Hassan Pembe anasema hivi: umefanya vizuri kuwapa taarifa Makolo. Shirzur Bungulilo anasema hivi: mind game from Simba, kwamba hii itakuwa ni mind game, jichanganye ndio mje muone sasa. Fadhili 5960 anasema hivi: mzee anajielewa ndo maana. Lakini pia anaitwa Hatibunga anasema hivi: mzee wa watu hata hakusema kuwa Simba atafungwa kesho, wala hakusema sijaenda Mwanza kisa Simba anafungwa. Kasema hajaenda Mwanza kwa sababu za kifamilia. Sasa wabongo wanamnukuu tofauti kabisa, da bongo bwana. Anaitwa Mami Kami 8 anasema hivi: acheni kusambaza uongo, Kaduguda hajaongea hivyo. Nathe Don anasema hivi: mnafosi matokeo kwani kwa imani haba, subirini mechi ipigwe tujue, acheni propaganda. Hayo maneno kama kweli kasema ni imani yake, na nyie mna imani hivyo, na nyie mnaamini hivyo. Waungwana, kesho Yanga anapigika mapema tu. Anaitwa Irusar 93 anasema hivi: acheni kumsambazia mzee uongo, mechi ya kesho mzee kasema atakayejiandaa atashinda. Shemweta Lafi anasema hivi: dakika 90 zitaongea. Victor DM 2019 anasema mind game hiyo, kwamba hiyo ni mind game, inaweza isiwe kweli. Na kupitia post ya Victor DM 2019 kuna baadhi ya reply. Anaitwa Hatibunga anasema hivi: peace peace 859 anasema hivi: wachambuzi wa bongo jamani ni bure. Miti zi najua kuna mchambuzi mmoja tu, hawa wengine mashabiki na sio wachambuzi. Ambangile mchambuzi pekee TZ na mkubali mkatae. Lakini pia anaitwa Miriam Kayala amemtag peace peace 859 kwa kuandika hivi: nashangaa wakati kasema yuko bize anashughulikia vitabu vyake, acheni kupotosha. Hiyo ndo taarifa mara baada ya kiongozi wa Simba kudai kwamba huenda kesho Simba isipate matokeo na Yanga inatinga fainali katika kombe la Azam Sports. Utakuwa na maoni yapi? Unahisi ni mind game au ni kweli? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.